Kuna wakati hautakiwi ukae kinyonge eti kisa una kuku wachache, isipokuwa unachotakiwa kukifanya ni kuwa na ufanisi mkubwa katika uzalishaji bila kujali kwamba una idadi gani ya kuku. Kwa wewe mwenye kuku wachache, kuanzia dume mmoja na jike moja au dume mmoja na majike zaidi ya mmoja, nisikilize kwa makini, kwa maana kwamba nyuma ya pazia wataalam tunajitahidi kutumia elimu tulizonazo, lakini pia na uzoefu tulionao kwenye field, walau kuona ni kwa namna gani vipi tunainua sekta hii kwa kuongeza tija ya uzalishaji wa mifugo yetu pasina kujali kuwa tuna idadi gani ya kuku tulioanza nao. Kama una kuku wachache, yapaswa kuzingatia au kufata njia hii kwa umakini ili walau kuweza kupata kuku wengi ndani ya muda mfupi. Na hii inahusisha matumizi ya rasilimali ulizonazo kwa maana ya kuku jike ulionao, lakini pia matumizi mazuri ya muda, ambapo kwa muunganiko huo unaweza kuatamisha mayai zaidi ya bachi moja kwa muda mmoja. Kwa mfano na kuku wachache, mathalani kuku watatu, yani majike au mmoja au wawili, na huna incubator au huna pesa ya kupeleka mayai kwa wale wanaototolesha vifaranga, unaweza ukafanya kazi ya kuokota tu vifaranga kutoka kwenye incubator yako ya asili, kwa maana ya kuku jike ulionao, kwa zaidi ya bachi moja. Mbinu hii utaikamilisha kwa kuiba vifaranga vile vinavyototolewa na kuku, aidha kuku mmoja au wawili ulionao, katika namna ambayo wale kuku hawawezi kujua kuwa wanaibiwa vifaranga, na kisha kumwekea mayai mengine upya ambayo aidha yanaweza kama yametagwa na kuku wako wengine au umeyanunua. Ikumbukwe kwamba homoni ya prolactin inayozalishwa kwa ajili ya kumpa shinikizo au kumpa msukumo kuku kulalia mayai yake huacha kuzalishwa pale anapoona vifaranga, na hii ni pasina kujali ni kwa muda gani. Kwa hiyo ukiitumia vizuri pointi hii yaweza kuwa advantage kwako, kwani ukifanikiwa kuiba vifaranga vizuri pasina yeye kukustukia na ukamwekea mayai mengine mapya, inawezekana ni sababu ya yeye kuendelea kulalia kana kwamba hajawahi kulalia hata mara moja. Na kwa mfumo huu unaweza ukautumia hata kwa bachi zaidi ya mbili. Japo zoezi hili unashauriwa usilifanye kabla ya kufuata, kuzingatia na kuhakikisha mambo yafuatayo. Namba moja, mwekee au watengee sehemu maalum kwa ajili ya kufanya shughuli ya utagaji, ambayo mwisho wa siku wakishamaliza kutaga yale mayai watahitaji kulalia. Na sehemu hii inatakiwa iwe na sifa maalum, ikiwemo kiwe ni chumba maalum ambacho hakina mwingiliano aidha wa watu au mifugo mingine. Lakini zaidi ya hapo pawe pana utulivu, lakini pia pasipokuwa na visumbufu kama panya na wadudu wengine kama siafu. Lakini pia eneo hilo linatakiwa liwe na faragha, lakini pia liwe ni sehemu ambayo ina giza giza. Namba mbili, kama kuku wako wameshaanza kulalia, aidha awe ni huyo mmoja au zaidi ya mmoja, akishaanza kulalia unatakiwa chumba hicho ukifunge. Na ukisha kifunga basi hakikisha unapatia au unampatia chakula bora na maji safi muda wote viwepo. Hakikisha maji unabadilisha kila siku, lakini pia hakikisha chakula hakikatiki mle ndani. Lengo la hii ni kwamba ili kumuondolea kuku usumbufu wa kuwa anatoka na kwenda kutafuta chakula na maji mbali zaidi na eneo ambalo analalia, hivyo kuathiri ulaliaji wa mayai. Lakini lengo la pili la kumwekea chakula pale ili aweze kula kwa muda wote atakao kuwa na uhitaji, lakini pia chakula toshelezi na chenye virutubisho vyote vya msingi. Nasisitiza hili kwa sababu kama kuku atalalia zaidi ya bachi moja, tafsiri yake ni kwamba kuna baadhi ya virutubisho kwa kiasi kubwa vinaweza vikapungua ndani ya mwili wake, na kwa namna moja au nyingine inaweza kaathiri hata mwili wake, kwa maana kwamba akakonda. Kwa hiyo uwepo wa chakula bora chenye virutubisho stahiki, lakini pia na maji, itamfanya aweze kumaintain mwili wake kwa pale alipokuwa. Namba tatu, yapasa kuwa makini juu ya kufuatilia mwenendo wa ulaliaji au watamiaji wa kuku wako, lakini pia bila kusahau siku maalum kuku atakaanza kuangua vifaranga au kutotoa vifaranga. Kwa maana kwamba kuku anaanza kutotoa siku ya 19 mpaka siku ya 23. Kwa kupitia hilo, kitu ambacho unatakiwa kukifanya ni kuwa makini siku hiyo ikifika, basi uwe bize kwenda kuchungulia mara kwa mara kwamba vifaranga vimeanza kutoka, na kwa kila kifaranga kitakachokuwa kinatoka basi hakikisha unakitoa. Namba 4, zoezi hili la kutoa, kuiba au kumnyang'anya vifaranga linashauriwa lifanyike nyakati za usiku, nyakati ambazo kuna giza Na nyakati ambazo kuku si rahisi kuona kinachoendelea. Kwa hiyo ambacho unatakiwa ukifanya ni kwamba unakuwa umeandaa mayai ambayo aidha wametagwa na kuku wako wengine au umeyanunua sehemu ambayo ina uhakika. Kwa hiyo baada ya kuwa vifaranga au kifaranga kimetotolewa na kimekaa walau hata saa moja au zaidi ya hapo ili kikae sawasawa, unachotokea ukifanya ni kuchukua yai moja ambalo unaenda kulirudishia pale na kubadilisha na kifaranga ambacho unaenda kukichukua. Kwa hiyo kama utaenda kuiba vifaranga viwili, basi hakikisha unarudisha na mayai mawili. Kama unaiba kifaranga kimoja, basi rudishie yai moja. Na umakini unahitajika zaidi kwenye zoezi hili la kuiba vifaranga ili kuku yule asiweze kushtukia kinachoendelea, kwani ikitokea hivyo inaweza kuwa sababu ya kuzila hata yale mayai ambayo unamwekea. Na namba tano, hakikisha vifaranga hivyo unavilea mbali na sehemu ambayo kuku wale wanalalia au wanaatamia mayai yao, kwa sababu ikitokea au kuku wamesikia sauti ya vifaranga ambavyo umeviiba, inawezekana ni sababu ya kuzila au kuondoka au kuacha yale mayai ambayo umemwekea. Kwa kitakachoendelea hapo ni kwamba kuku atajikuta tu anaona mayai pasina uwepo wa vifaranga. Kwa hiyo ile homoni ya prolactin ambayo inamsukuma au inampa shinikizo ya yeye kuendelea kulalia mayai itaendelea kuzalishwa kama kawaida, hivyo kujikuta anaendelea kulalia na kuatamia mayai yale. Na kwa kumalizia, ningependa nitoe tahadhari kidogo. Zoezi hili kama nilivyosema hapo awali linahusisha matumizi ya muda mrefu zaidi, hasa kwa kuku kulalia hayo mayai, kwa sababu ikiwa bachi moja atatumia siku 21 au zaidi ya hapo na bachi nyingine akatumia siku 21, ina maana hapo ni zaidi ya mwezi mmoja. Kwa kupitia hilo ni kwamba kuna baadhi ya virutubisho ndani ya mwili wake vinaweza kuwa vimepungua kulingana na hilo zoezi, au kwa namna moja au nyingine zoezi hilo linaweza kumwathiri kisaikolojia au likampa stress. Kwa hiyo nini cha kufanya ni kwamba hakikisha chakula kinakuwepo kwa wakati, lakini pia kiwe ni chakula ambacho kina virutubisho stahiki. Lakini zaidi ya hapo, kama utaweza kuweka multivitamin kwenye yale maji ambayo unamwekea pale, basi hakikisha unafanya hivyo ili iwe ni sehemu ya kumpunguzia stress, lakini pia kufanya mwili wake uweze kumaintain pale alipokuwa. Kwa hiyo baada ya yote hayo, kazi ambayo itakuwa mbele yako ni kulea vile vifaranga, lakini pia kusimamia bachi inayofuata. Kwa swali lolote kuhusu kuku au kama ungependa kuonesha hisia zako juu ya video hii, unaweza ukacomment au ukawasiliana nami moja kwa moja kupitia namba zangu hapo chini. Lakini kama umependa video hii, unaweza ukalike, lakini pia ukashare kwa watu ambao unahisi maudhui haya yatawasaidia. Usisahau pia kusubscribe ili uwe karibu na familia ya Fieldmost kwa maudhui mengi zaidi kuhusu masuala ya mifugo pamoja na kilimo. Ulikuwa nami Ahi Kigufa, mtaalamu mkulima na mjasiriamali kutoka Kigufa Fieldmost. Asante kwa muda wako, tukutane kwenye video nyingine. Bye.